Mr. Hanko.
Baba. Kama kawa. Kwa vipi mwanangu?
Bwana shwari, niambie.
Kama kawaida. Fresh. Nimepita maskani kumbe uko kwako hapo umetulia tu.
Bwana wewe unajua tena muda mwingine inabidi mtu upumzike. Pata nafasi kama hizi mtu napumzika. Ujione panachosha. Nasikilizia hapa muda mrefu sana.
Unajua nini mwanangu wangu? Yaani mimi kuna jambo limenileta kwako.
Nielekeze.
Unajua mimi ni mwanangu sana.
Sana.
Si yangu mimi kuna pisi moja hivi yani, mwanamke fulani mzuri sana. Yaani ametokea kuziteka hisia zangu mno.
We.
Yaani nikisema nampenda namaanisha kwamba nampenda kweli. Yaani nampenda mpaka muda mwingine yani nashindwa hata kujicontrol.
Wacha.
Yaani huwezi amini. Ila sasa ugumu unakuja hapo. Yaani kila nikijiforce au nikijaribu kutaka kumwambia ukweli yule mwanamke, yaani nashindwa, yaani siwezi.
Sasa kinachokushinda nini pale? Ya kumwambia mwanamke ukweli unashindwa. Jambo jepesi. Wewe muogope kweli mwanamke? Ukikutana naye unamuogopa au inakuwaje?
Yaani inatokea tu hivyo, yaani inatokea tu hivyo kwa nashindwa yani kila nikijaribu, yaani vile nilivyopanga vyote vinapotea.
Sasa mwanangu ananiangusha sana mwanangu sana. Sio siri. Swaiba. Mwanamke wewe huwezi kumuogopa hata siku moja. Weka wazi moyo wako kae fresh. Mwanamke kweli akushinde, simamisha, ongea naye. Pale ndo utapata ukweli, kukubaliwa au kukataliwa. Akikukubalia fresh, akikukatalia unda tena plan B ili mambo yaende sawa. Haya sasa unapochelewa chelewa unasema naogopa. Ukimkuta kasimama na mwanaume mwingine wewe utafanyaje?
Acha hizo basi.
Mimi nakupangilia kweli vitu vya maana. Sasa utakuwa unaenda unapishana naye tu au unamuita unamsimamisha afu mwambie kitu chochote inakuwaje?
Kwa unataka kusema kwamba yani nikimwambia yani kila kitu kitakuwa fresh, si ndio?
Uhakika mimi ndo ninavyokuambia. Mwambie. Wewe mtoto wa kiume unaogopa nini? Wewe mwambie akikukatalia basi tunajua tunafanyaje. Tuangalie plan B. Sasa hujamwambia tu tena. Unasema unampenda vipi baba?
Ila fresh mimi nitafanya hivi. Yaani nitafanya hivi. Yaani sasa hivi
Acha hivyo, jambo dogo linakunyima usingizi rafiki yangu, nahangaika mwaka mzima.
Sasa mimi nataka msepe maskani.
Wewe kama unaelekea wapi, kijiweni au nyumbani? Wenzetu. Ubolee kwanza uje na uniache tena hapa hapa mzee baba vipi na wewe? Unataka kuniangusha.
Ila
Nibaki hapa hapa tena. Kashisha pata support kama hivi. Ondoke kijiweni.
nataka tuongee kidogo.
Vipi, unanipotezea muda? Ongea basi mimi niondoke.
Ah. Nilikuwa nakusalimia.
Wewe una akili timamu kweli wewe?
Yaani ina maana wewe kukaa kwa kokote pale ni kusubiria watu wanaopita wasimamishe ili wasalimie, si ndio? Mwizi mkubwa wewe. Una lolote umesogea hapa kuangalia na kitu gani ili uniibie? Yaani niibie sasa. Niibie. Sijui utanichuna ngozi. Ndio, mnakalishwa hapo na wizi. Mimi nataka nikusalimie. Hivyo unaweza kukaa hapo kwa ajili ya kusubiria watu kila anapita nani msimamishe ili msalimie. Ndazimu wewe.
Mimi naitwa MD. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naona leo umekuja na formula mpya. Maana nilijua hapa, maana siku ile uliniambia unanisalimia. Leo sio kunisalimia, ni kuniuliza jina langu. Naitwa Jema.
Nashukuru kufahamu. Unaishi wapi?
Naishi nyumbani. Au ulijua na mimi naishi kwenye mapagala kama hapa unavyoishi wewe? Maana hapa sielewi, si ndo naishi hapa, si wewe unategaga tu kila unaopita usimame umsalimie. Hivi unamsimamisha mtu kwa kumuuliza jina? Unamsimamisha mtu kumuuliza anakaa wapi? Eh? Wewe kaka, wewe mchungaji eh? Yaani watu wengine bwana. Unatafuta waumini kwa nguvu kupeleka kwenye kanisa lako. Wewe kaka nisikilize. Siku nyingine ukiniona napita naomba uniache. Hiyo mwanzo na mwisho. Ukiniona napita fanya kama hujaniona. Na kama hapa ndo nyumbani kwako unatafuta shenzi mkubwa. Njooni kwangu.
Shindwa.
Mpya.
Na mpya shoga yangu. Mbona umepoa poa leo shoga yangu?
Yaani kuna huyo mtu ananikera. Sasa unajua ananikeraga huyo kaka. Na boya moja nimemkuta hapo kati. Yaani sijui ndio itikadi yake kwamba kila siku anakaga kusimama kukera watu. Yaani mtu unaweza kuwa umetoka una yaani upo kwenye mudi yako unasema sasa mimi hea nipo kwenye kitu fulani. Alafu nikikutana na huyo kaka ananipoteza kabisa na nitoa kwenye njia.
Nani tena?
Najua basi maana hii ni mara ya pili nalikuta pale. Yaani unaweza kumkuta pale. Sasa hizi sasa dada samani unasimama. Sasa hizi salama. Anajigeuza geuza kama mtu anatafuta kitu kilichopotea. Nilikuwa nakusalimia. Nikamuuliza na maana wewe unakaa hapa kusubiria watu wanaopita wasalimie, alafu waondoke. Yaani nikamwambia ulijua na pocho ndio kuniibia. Nikamwambia nichune ngozi sasa. Sina chochote.
Lakini mara ngapi kwa kusimamisha?
Sasa nakwambia mara ya pili leo tena nimemkuta njiani.
Shoga yangu ine hujui kujiongeza eh? Mtu mara mbili shoga yangu unaitwa, unashindwa kujiongeza. Labda nakupenda mwenzio.
Hebu ngoja kwanza. Hapo naomba uniache hapo nishushe. Tamalizia kwa miguu safari yangu. Huyo mtu mwenyewe umemuona? Yaani mtu mwenyewe simuelewi. Cha kwanza kabisa, kwanza mtu mwenyewe nimelingana naye kimo nampeleka wapi mimi? Wewe umemuona? Sio hehehe ndo nakwambia. Cha pili, sielewi. Sijui ni mchungaji kapoteza kanisa lake analitafuta. Yaani simuelewi kabisa.
Sikia shoga yangu. Wewe ukijaga hapa, oh shoga yangu, sina bahati, mimi sionekani.
Wewe. Eti bahati, bahati. Wewe kwa bahati ile naomba tu ipite kwa kweli niache. Usinifanye na wewe nikakujibu vibaya. Nimekuja na mambo yangu naomba uniache. Hebu ngoja achana nao kwanza. Naona unanichefua tu na wewe naye. Haya, jana ndugu yangu. Sasa udugu wako yule kutangaza anatunza milioni 2, anatujia na 500,000 kwa kitu gani kututia aibu?
Shoga yangu kwanza nilishangaa, unajua nilishangaa.
Mashauzi yote yale. Nilishangaa.
Nilitamani nipite chini kwa chini nikimbie nitokee kwa mbele.
Yaani katutia aibu. Mungu wangu.
Mama. Mwambie.
Safi shikamoo.
Wewe naye tabia yako mbaya. Yaani sasa hivi nyumbani kwetu ndo hauji kabisa, hata nyumbani unataka kuja kutusalimia.
Ha, dada, majukumu tu mengi.
Sio hivyo bwana. Yaani majukumu mpaka unasahau familia yako.
Na vipi mama ajabu?
Mama poa, lakini du tumekumisi bwana, siku moja moja unakuja kututembelea.
Ila sio mbaya, hata kesho naweza nikawasalimia.
Haya sawa, ni ahidi. Lini unakuja kutusalimia nyumbani?
Ah, naona kwa kesho itakuwa vyema zaidi.
Basi poa, usitenge bwana. Wapi unaenda?
Ah, nilikuwa naelekea huku mtaani kidogo.
Ah. Sasa haina shida, mimi naenda zangu gengeni.
Ah, gengeni huku. Basi sawa.
Basi poa. Naomba usiniangushe.
Haya. Msalimie mama, nakuja kesho.
Haya poa.
Kulikoni?
Ango, mimi nachanganyikiwa, yani sielewi hapa. Ah, yule mwanamke anampenda, yani
Tulia kwanza. Shusha presha, futa machozi, anza kunipangilia mdogo mdogo, mimi nitaelewa. Sasa ukija hivyo na kwa jazba mimi nitashindwa kukuelewa umepata na nini kule.
yule mwanamke anampenda yule.
Ushamueleza.
Hapana, yani mwanangu yule mwanamke nampenda. Yaani yule mwanamke nampenda mimi. Leo nimemwona hapo na jamaa akasimama naye, yani wanakaribiana kabisa, wanacheka, wanafurahi, yani ile kama wanapendana yani kabisa, yani mwanangu ndo
Ndio kinachokuchanganya kichwa.
hujui jinsi gani mimi nampenda. Yani mimi nampenda, yani nikimwona mtu yoyote natamani sijui nikamuue, sijui nikafanye nini yani.
Lakini mwanangu, lakini si nilikwambia, si nimetoka kukuambia tu hapo kwamba simama ongea naye. Haya, tuachane na hayo. Yule mwanaume umemuona, hujapata uhakika yupo naye vipi? Sengine ni ndugu yake, rafiki yake, au rafiki wa ndugu yake. Wamefahamiana. We tayari akili imekupeleka mbali kulikoni walivyokuwa.
Wana ishara kabisa wanapendana hivi, unakuta wanaongea kabisa karibu karibu hivi, ona. Angu unaniambiaje ndugu yake bwana?
Sawa, kwani marafiki hawawezi kupendana?
Ah.
Sasa wewe haya, wewe umewaona, umewasikiliza mazungumzo yao walichokuwa nakizungumza.
Hapana.
Kwa jasiri babu. Sasa unachoshindwa nini kumwambia yule mwanamke na wewe mwanangu, mbona unayumba? Yaani mimi nishagundua kwako tatizo linalokusumbua, hujamwambia yule mwanamke ukweli. Wewe umenipangilia kabisa fresh, mimi nikutana naye nini nitampanga fresh. Naona tena ndio mambo kama yalivyokuwa hivyo. Vipi?
Nashindwa sasa, nashindwa tatizo.
Sasa unachofeli nini? Kushida mwanamke mwanangu na anakuaje nawe mwanangu? Lakini usihofu mwanangu. Lakini kama ni riziki ni ya kwako, itakuwa ni ya kwako. Lakini kama sio, basi haitokuwa kama jinsi unavyotaka wewe.
Sasa unasemaje kama riziki sio bwana, mimi nampenda bwana yule mwanamke bwana.
Sawa, unampenda ndio, sijakataa. Si moyo wako ndio umemzamilia, umempenda yule, japo simjui na hujawahi kunionyesha, kitakuwa chako tu. Kikubwa subira na uvumilivu. Hebu achana na mambo haya ajabu ajabu hayo.
Mimi nampenda unajua
Sawa, mwambie sasa. Yule atafahamu kwamba kumbe huyu matatizo yote haya tunakutana, tunafanyaje, tunafanya hivi, kumbe lengo lake ni hili. Tayari unakuwa umeshapata jibu, moyo tayari una nani hivyo. Si nimeshakwambia tu jamaa yangu, mbona hivyo tena?
kwa nikimpanga tu fresh yani ile poa, mimi nitamwambia. Yani mimi sasa hivi nikikutana naye yani ile show yani.
We mpange. Ondoa woga, simama na mwanamke hapo, ongea naye. Mwambie. Wewe usiogope, jiamini. We mwanaume. Mwanamke kweli akutetemesha kweli ndugu yangu. Sasa wewe unanichekesha. Na wala usisite kuona kwamba amekukatalia, wewe usiogope.
Kwa mwanangu mimi nimekusoma. Nimekusoma baba, nimekusoma baba.
Sasa
Yaani mimi sasa hivi nikimuona tu mwanangu, yani vile nikimuona tu yani. Kwa mimi namwambia yani.
mimi simjui, nimjua singepata tabu hivi.
Oya piskali hii. Poa poa basi.
Baridi mwanangu, haina neno. Mimi niko hapa kwanza na sizi muda fulani nini nitatokea huko baadaye.
Poa.
Poa.
Ni hapa. Hizi kazipiga muda gani hizi?
Hango.
Ah. Vipi Swaiba? Vipi tena? Kama kawaida presha yako. Vipi, mbona mshangao mkali? Tulia basi hapa.
Yaani wewe rafiki yangu kwa kunifanyia hiki mimi leo. Yaani mimi nikajua wewe ndio rafiki bora, unaweza kunisaidia, kumbe wewe ndio msaliti rafiki yangu.
Nini sasa?
Hango. Umeniumiza sana Hango. Umeniumiza mno Hango.
Hebu nielekeze.
Hango. Yule mwanamke ambaye nilikuwa nampenda. Furaha yangu mimi. Leo umekaa unafurahi naye wewe hapo.
Huyo ndo mwanamke aliyekuwa anakuchanganya wewe?
Hango. Hii ndio furaha yangu. Ila sawa.
Lakini hukuniambia. Na siku zote nilikuwa ninakwambia bwana, nielekeze. Nielekeze. Hebu kaa basi hapa.
Hango, wewe ni msaliti.
Sasa usaliti wangu nini?
Okay, ibaki kwako salama, lakini kwa hili yangu sidhani kama utakuwa tena rafiki kwangu.
Hapana, nisikilize. Wa MD. Wa MD. Wa MD. MD. Sasa ndugu yangu, hebu naomba unisikilize japo dakika hii moja. Nadhani utanifahamu. Sisi wanaume mambo yanaelezeka tu. Umeona? Wanaume wanatatua jambo hapa hapo. Sasa unachokimbia nini? Hem, sogea basi hapa tuje tuyazungumze.
Hango, naongea nini na wewe Hango? Hango, wewe ni msaliti. Wewe sio rafiki tena kwangu.
Jamani.
Hango, sidhani kama utakuwa rafiki.
MD. Hem, nigeukie mimi uniangalie. Hem, niangalie mimi. Hivyo ukinitazama, geuka, wala usiogope. Geuka. Hivyo ukinitazama mimi, naweza nikakusaliti wewe? Hebu naomba dakika moja tu tukufahamishe. MD, kuna siku nilikwambia sio kila mtu unayemwangalia ukamzania. Mimi sipo kama unavyofikiri wewe. Huyu mwanamke unayemuona hapa, unamwangalia lakini jema, huyu ni rafiki yangu. Na unayemuona hapa kafika ni kwa niaba yako wewe. Najua huniamini lakini inabidi uniamini. Mimi ndo nimemuita na kaja. Na nikijua wewe utakuja tu hapo utamkuta. MD, nimekufuatilia mwanzo mwisho. Nikajua udhaifu wako uko wapi. Ili tutatue tatizo, mimi kama rafiki yako tumeingilia kati. Utanisamehe kwa hilo kwa kuingilia kati. Nimeamua kukusaidia. Na huyu mwanamke kaja hapa kwa niaba yako wewe. Jema. Huyu anaitwa MD. Ni rafiki yangu wa muda mrefu. Nadhani tumeongea vingi. Rafiki yangu, hem sogea. Jema. Nadhani tumeongea vingi. Kwa hiyo mlengwa ndio huyu hapa. Nadhani mtamaliza nyewe wenyewe. MD, mimi ni rafiki yako wa damu. Niamini na uendelee kuniamini. Kwa hiyo kama hivyo, sogea karibu hapo, ongea na mtoto mzuri, mambo nisharekebisha kila kitu hapo. Chai wewe tu hapo, usiumbe hapo kama kawaida. Mimi nipo huko.